MWAMUNDA Media. Pi.
Poa poa.
Naongea na Dagolo da Boss.
Yes,
Mambo vipi bro?
niko poa sana, sijui.
Salama kabisa, ni El Bayaz hapa wa MWAMUNDA Media.
Mm.
Unanifahamu kaka?
Nakufahamu vizuri kakangu, niambie.
Poa sana, mambo namna gani bwana?
Nashukuru sana za kitambo.
Safi kabisa. Za wapi siku hizi? Hupatikani kabisa bwana.
Shughuli tu bro, maisha kung'ang'ana.
Nasikia ulihamia Nairobi siku hizi.
Hapana, hapana, ni shughuli tu za kikazi, lakini si muda nitarudi tu Mombasa.
Okay. Kwa hivyo sasa uko wapi?
Eh?
Sasa uko Nairobi ama uko Mombasa?
Oh, sasa niko Nairobi.
Uko Nairobi. Habari ya Nairobi lakini.
Ah, poa tu, kabaridi kwa mbali huko ndo kanatuchapa sana.
Okay. Mambo yanajipa siku hizi sio?
Kabaridi tu.
Niliona post yako juzi uko umeshuka kwa ndege hapo, sana najiuliza huyu jamaa kwani aliomoka kaenda Uganda ama alienda wapi?
Ah, poa. Ni mambo mambo tu kutafuta ndugu yangu, kutafuta.
Oh, shughuli za hapa na pale sio? Yes, Dagolo, sasa kulikuwa na utatanishi fulani mahali fulani hivi, ndo nikasema acha nikutafute uweke mambo wazi.
Niambie. Ah, niambie bro.
Fiti fiti. Sasa kwanza kabla nifikie kwa story yenye nimetaka kuambia, nataka uniambie Dagolo, safari yako ya mziki imekupeleka peleka vipi? Kwa sababu ni muda tokeo achie ile ngoma yako ya I think Kimidzi.
Ah, kimizi pesa.
Alafu ukaja ukatia break kidogo. Changamoto ni gani?
Ni mipango tu, ni mikakati, lakini bado niko kwa game.
Bado uko kwa game sio?
Bado niko kwa game, hata shughuli yenye imenifanya nikafika Nairobi saa hii ni kwa sababu ya game.
Okay. So mziki unakupelekaje? Mziki unakupelekaje?
Ah, mi nashukuru muziki, naweza sema muziki kwangu sasa imekuwa ni kama ni kazi, imekupeleka vizuri, nashukuru.
Okay, na mbona wakakuita Dagolo?
Dagolo kwa sababu kiukweli mi naitwa Douglas.
Okay.
Sasa ile da inamaanisha Douglas, alafu ile golo ni jina moja tu ya Wagiriama inaitwa kuloka, yani kitu cha straight forward, yani kwa straight.
Dagolo da Boss.
Da Douglas.
Ndo ukachanganya ukajiita Dagolo da Boss. Okay, Dagolo. Nasikia kuna bifu na wasanii fulani fulani hivi kutoka Mombasani,
Nani ametoa hizo taarifa bwana? Mimi yoyote na watu.
kutoka Mombasani. Nasikia kuna beef na Alan the Star Kid.
Alan Target.
Yes.
Ah, Alan Target namjua, lakini kiupande wangu mimi siwezi sema niko na beef vile, japo kunyamaziana tu, hiyo ilikuwa tukiongeongea, sasa naona tumenyamaziana, so siwezi sema tuko na beef.
Kwa sababu tulikuwa na mahojiano ya moja kwa moja na Alan the Star Kid, akaeka wazi kabisa ya kwamba yeye hana bifu na wewe na angetamani kufanya kazi na wewe, lakini wewe akikufuata uko na mambo mengi sana.
Eh? Mambo mengi ni ya kikazi bro. Wajua kufanya ngoma tungekuwa tumetoa hata nyingi sana, kwa sababu wasanii wako wengi, na sio kwamba tunafanya wasanii kwa sababu ya ujirani wala ni mipango tu, mipango, lakini ikiingiliana utapata ngoma tumefanya na Staki.
Okay. Okay. So Dagolo, uko na management sahi?
Hapana,
Hauna management?
sina management yoyote kabisa.
Nasikia tetesi kwamba siku hizi Dagolo unamiliki gari, Dagolo da Boss.
Hapana, siwezi jichocha hapo bro. Mimi bado ninang'ang'ana sana, mimi bado ninang'ang'ana sana.
Oh. Kwa hivyo ile gari ukaposti kwa akaunti yako ya Instagram ilikuwa ni gari ya umekodisha ama ilikuwa ni vipi vipi? Kwa sababu ilizua gumzo sana mtandaoni ile video.
Kwa sababu sisi bro tunang'ang'ana na tuna mapeshe nini vitu kama hivyo, fun fun lazima tufanye, lakini hakuna lolote. Magari, ndege zote tunapanda kwa sababu ni vyombo vya binadamu vimetengenezwa hapa na lazima tuvitumie. So kusema kweli, mimi bado ninang'ang'ana na bado sijanunua gari, sitakuwa kama wasanii wengine kusema uko na Gari na hauna gari.
Okay.
Hizo issue mimi sipendi kabisa.
Okay, so mbali na mziki unafanya biashara gani?
Okay, mimi niko tu pale kwa community. Mimi nafanya biashara tu ndogo ndogo tu. Nauza tu makuku nini kitu kama hicho.
Okay. Okay, na kuna msikilizaji anauliza swali hapa. Anauliza kama Dagolo, huyu ni mwanadada fulani hivi. Nitabana jina lake. Alikuwa anauliza Dagolo yuko na mtu?
Ah, bro, mimi niko single.
Uko single?
Niko single isipokuwa wajua, okay, nikisema niko single inamaanisha okay, unaweza ukawa umepata kwa kuna picture labda zimewekwa niko na wasichana vitu kama hivyo, lakini kuoa ina sheria, na ile sheria ya kuoa mimi bado sijafikia, ndio maana nasema niko single. But niko na mtu.
So Dagolo hana mtu, Dagolo yuko single na Dagolo anatafuta. Si ndio Dagolo?
Eh, Dagolo yuko single, ya saa yuko single.
Okay, Dagolo.
Yes.
Umesema kwamba uko Nairobi kwa sasa.
Yes.
So kuna biashara fulani unafuatilia sio, ama umeenda kurekodi mziki?
Okay, huku kuna ni biashara tu za muziki kwa zimetoka Coast huko Kilifi. Na nimefika huko kwa sababu ya biashara ya muziki. Nimeitwa na shirika lingine linajiita Action Aid.
Okay.
So kwa sasa hivi venye tunaongea niko Nairobi, mahali place inaitwa Ngong Road.
Au Ngong Road?
Ambayo tuko ndani ya project fulani ya Action Aid.
Tunajua Ngong Road bro. Sisi ni wakazi wa Kiserian, Kajiado. Yes.
Tuko hapa tunafanya album.
Okay.
Na si kitambo utapata vitu vizuri.
Sasa Dagolo, nikuulize, umekuwa ukirekodi studio gani Kilifi?
Mimi niko kwa J.
Kwa J Crack. Mfalme sio? Okay, sasa
Yes.
So sasa umejitoa kwa J ama bado uko kwa J? Kwa sababu ukiniambia sasa uko Nairobi, umeenda kufanya mziki Nairobi, ni ishara ya kwamba umetokana na stories za J Crack ama umeenda tu kishughuli lakini bado utarudi kwa J?
Mimi bado niko kwa J, isipokuwa tu kuna siko kwa management kwa J, but ni kujitolea tu, nimejitolea na nikasema nitafanya kazi kwa J.
Okay.
Na kwa sababu hiyo J bado hajanifungia kwamba nisifanye kazi kwa studio nyingine yoyote ile.
Okay.
Na issue zote za muziki zenye zitanipata au zinanipata zitapitia kwangu mwenyewe. Nimekuja hata labda J hajui. Lakini mimi namwaminia J ni producer wangu na producer mzuri.
Tunafahamu ngoma yako ya Disability ilifanya vizuri sana miaka 3 iliyopita.
Ndio.
Hiyo ngoma ilifunika sana. Mimi ndo hapo nilijua Dagolo Da Boss ni nani na nilianza kufuatilia wakati huo hadi sasa na kufuatilia. Ile ngoma ulirekodi kwa studio gani?
Ah, ile ngoma nimerekodi kwa Mustache.
Kwa Mustache?
Eh,
Okay.
ile ngoma nimefanya.
Okay, vyema kabisa Dagolo. So unaambia nini mashabiki?
Mimi nawaambia mashabiki tu kwamba vitu vizuri vyaja na wategemee kwamba Dagolo bado ninazidi kwenda mbele. Hivyo hivyo.
Okay. So vitu vinakuja sio?
Vitu vinakuja. Niko na ngoma, kuna ngoma nimefanya but sijaachilia bado kwa sababu ya mikakati, kwa nimefanya collab kama mbili tatu hivi. Nitabana wale watu nimefanya nao, lakini ile siku ikifika nitaachilia, but ngoma niko nazo.
Ngoma ziko mingi sio?
Eh, ngoma ziko mingi. Hata saa hii hapa naona na kijana ameniita anasema tuingie studio kwa sababu nasikia producer amefika.
Okay. Okay, labda nikuulize Dagolo. Okay, ni msanii gani ungetamani kufanya kazi na yeye siku za usoni?
Mimi ningeanza tu msanii. Mimi ningetamani sana kufanya kazi na Susumila.
Susumila?
Ningetamani sana kufanya kazi na Susumila.
Okay.
Kwa hivyo ungetamani sana kufanya kazi na Susumila, sio?
Ningetamani sana kufanya kazi, ningependa yani nifanye kazi nyumbani kabla nipate nafasi labda ya kutoka nje ya koti hiyo, labda nitoke labda nimefanya kazi na watu wa nyumbani, hasa wale wasanii wenye wameanza kitambo.
Okay. Na ni msanii gani msichana anayefanya vizuri kutoka kaunti ya Mombasa ama Kilifi ama hata Nairobi ungetamani kufanya kazi na yeye?
Mimi ningetamani tu kufanya kazi na ADASA. ADASA yuko vizuri sana na nakuaminia sana ngoma zake mstari.
So ungetamani kufanya kazi na ADASA, si? Kwa hivyo ukifanya kazi na ADASA unafikiria kwamba wewe utatoka kimziki, sio? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba umetoka tayari kimziki, kwa sababu wewe hatuwezi kuweka kwa ile level ya wasanii chipkizi.
Asante, nashukuru.
Wewe hatuwezi kuweka kwa hiyo hatuwezi kuweka kwa hiyo level.
Itakuwa hivyo.
Wewe ni msanii mkongwe, umefanya kazi tofauti tofauti na hatuwezi kuweka ile level hiyo.
Nashukuru.
So tunafahamu kwamba ukifanya kazi na ADASA ama Susumila utazidi kujulikana zaidi, sio?
Eh, nitajulikana zaidi.
Asante sana Dagolo, ujumbe utafikia wahusika na endelea kutufuatilia @MwamundaMedia kwa majibu.
Ah, okay, sawa sawa.
Asante sana. Hapa ni Mwamunda Media, umekuwa nami Eli Bias. Asante sana Dagolo.